So hi guys, hi guys. Hi guys. We are very disappointed.
We.
We, acha niwaambie. Shetani ni muongo. Network imekataa na ikakataa na ikakataa kabisa.
Katakata kabisa.
Na ikakataa katakata. So imebidi lazima muone what is really happening. So we must take a video no matter what.
Na video naye lazima tuchukue tuonyeshe.
Mahali kwenye tuko kwa shimo guys.
Mahali penye tuko kwa shimo. I think wenye mlikuwa already kwa live mlikuwa mshaona mahali penye tuko, lakini hata ukiangalia huko juu unaweza ona.
Place yenye tuko.
Unaweza ona vile kunakaa. Kunakaa tu juu.
Kuna katobe kunataka
Kuna kama ya
Sasa tuko hapa ndani kwa shimo.
yani. Kuna kabe kunataka.
Haya. So Manu, tuingie kazi ama?
Tuingie kazi.
Haya, tuingie kazi. Hakuna, hatuna nini ingine. Hakuna shortcut, hakuna njia ingine. Tumekuja huku kufanya kazi.
Hatuna choice nyingine.
Hivyo ndo itakuwa. Tuko hapa on a mission ya kutafuta Joshua. Nda kutafuta Joshua. Mtume alituambia this is the last day. Actually the last minute yenye tunakuja kumtafuta. Tulimrequest, nikamwambia nataka apumbaze hao watu and I'm very sure alishafanya hivyo sababu amekuwa amengoja tufike hapa hivi kwa hii area for long. Tume travel for hours before tufike huku. Na bado vile tulikuwa tuna expect maybe hata wanaweza kuwa hawajatoka. Tunajua wako huku. Hiyo ndio kitu yenye tunajua. Mahali penye wako ndo hatujajua. Huku kwote yes.
Lakini hii place tunaamini yuko hapa hapa.
Wako hapa ndani kwa hiki kishimo kenye mnatuona tuko ndani, lakini the specific place ndo hatujajua.
Hatujui ni wapi.
So tumejidivide. Kuna wenye wameenda hivyo, kuna wenye wameenda hivyo vile tu nilikuwa nimewaambia. Alafu tuko na wengine wako huko juu, in case waone kitu wanatunotify. Juu tukiwa hapa ndani hatuwezi ona movement. Hatuwezi ona movement. So itabidi
We.
So sijui nani cameraman na wengineo tupige shughuli ama tupigeni hiyo shughuli. So sisi nakwambia nimechanganyikiwa, nilikuwa natarajia kuwa live. Nimechanganyikiwa, lakini mtume ako wapi akuje hapa atu nini?
Tena anatupiga vita.
Atu nini?
Mtume atakuja si kitambo.
Mtume anakaa. So tunangoja mtume.
Aje tubariki.
Hatutaki kujiguide. Kusema tu kweli mbele ya Mungu. Tukisema tuzunguke hii msitu, tunaweza zunguka mpaka kesho asubuhi.
Alafu onesha msitu na mashetani kwanza guys.
Na hiyo ndio kitu hatutaki.
Msitu onesha na mashetani mpaka mtume atuombee ndo tukienda tuko na nguvu za mtume tutafanya kazi vizuri.
We. Ukianza kutaja mashetani sasa unaanza kuniweka uoga sababu mimi and the devil we have a problem.
Tuko na mtume lakini
So guys, mimi na ningewaambia tu hivi, mtuombee tu sana. Mtuombee tu sana juu si kurahisi. Si kurahisi, but tunashukuru Mungu kwa kila kitu. As long as Mungu na mtume wako upande wetu. Vile tu tuliweza manage kupata Chris na Dangulo, it is the same way that tunaenda kupata Joshua. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Si ati kuna formula. Njia ni hiyo hiyo tu. Mungu, mtume anasemanga ni imani na maombi. Tumeomba, tumeweka imani, si ndio?
ni
Sasa tumetoka nje. Tukuje tutamtafuta.
tumtafute.
Very good. So, cameraman,
Kitambo tuanze tumsubiri mtume atubariki, sio?
kabla mtume akuje, si tunaweza piga raundi moja?
Tukiangalia angalia sasa.
Tutapatana naye tu huku. Huku tu. Huku tu akifresh. So cameraman, nani akina Masai? Tena hivi waoga wa kamera. So guys, embark on this mission with us. Embark on this mission with us. Manu, unaonelea aje? Tujigawanye ama tuende hivyo kama squad?
Mimi naonelea mimi na wewe twende pamoja.
Tuende pamoja? Kuja. Uchunge hizi mamiba.
Niko careful.
Na hapa kuna nini? Sengenge bana hii.
Hivyo ni kwa msitu. Wacha hivyo ni kwa msitu. Nawaambia guys, huku kuna matope bana, mtu ana slide slide. People are sliding. Kuna kunatoka mpaka maji, maji inatoka huku juu.
Natoka kwa mlima maji.
Sasa mtume ameanza mpaka kujificha siku hizi. Mtume karibu.
Vipi? Mbona unasema eti nimejificha?
Sasa mtume, tumezoea unatokea mahali penye tuko. Sasa leo umekujia kwa kichaka nyuma.
Dada,
Mtume. Karibu mtume.
vipi? Unataka tucheze mchezo wa kujificha? Kwa maana naona ni kama unaujua zaidi.
Ni hata siujui.
Eti unasema nimejificha. Vipi? Umejuaje nimejificha? Umejua vipi nimejificha? Au ni vipi umeona nikijificha?
Sasa mtume, kama unatokea nyuma ya watu na huko nyuma
Kwa hivyo kutokea nyuma ya mtu ndio kujificha.
ni kujificha.
Ah, basi nimejua.
Inaitangwa hide and seek.
Eti nini?
Inaitangwa hide and seek.
Eti nini?
Inaitwa hide and seek.
Eti vipi?
Tunasema tunataka kwenda kutafuta Joshua.
La, kuna jambo ambalo ulikuwa unanieleza ila sijaelewa. Eti naitwa nini?
Hide and seek.
Hide and seek. Huyo ni nani?
Ya basi. Hiyo ni hiyo mchezo sasa.
Oh, sio mtu.
Ni hiyo mchezo sasa.
Mchezo wa kujificha ndicho hide and seek.
Na kupatikana.
Basi vizungu vina mambo. Vizungu vina mambo yake. Watu hao ni waongo. Walijua vipi? Hicho ndicho kitu ambacho nakisema. Basi nashukuru sana kwa kufika mahali hapa. Naona mmejaribu zaidi. Mmejikaza zaidi zaidi. Basi uliniagiza nifanye jambo moja. Uliniagiza niweze kupumbaza watu hao.
Ndio mtume.
Basi kile ambacho uliagiza ndicho ambacho nilikifanya. Watu hao nimewapumbaza, ila sasa hivi wako humu ndani, ila hawayupo mbali na nyinyi.
Wako upande gani?
Mtawaona. Mimi mwenyewe nitaachilia mahali walipo. Kuna mahali ambapo napeleka ndugu Joshua. Mahali hapo ndio mwisho wao. Ndawapa onyo, msiwaguse mpaka wafike mwisho wao.
Tukiwaona tusiwaguze.
Mkiwaona hata msiongeleshe, msijionyeshe eti mmeona. Wafateni mpaka mahali ambapo watafika waweze kumfunga ndugu huyo. Hapo ndipo mwisho wao. Hakuna mahali pengine wanaweza enda. Mkifika mahali hapo, eti
Wakishamfunga mtume tufanye nini? Wakishamfunga mtume sisi tufanye nini?
wakishamfunga, mkae dakika 5 au dakika 3, kisha muende mahali hapo. Watu hao hata wajielewi, hawatajua nyinyi na kina nani. Mtaenda mfungue ndugu yenu. Mkitaka wamalizeni, mkitaka waacheni, kwa maana wao wamekuwa mawazimu, hawajielewi kabisa. Ila mkiwavamia kabla yao kufika pale mwisho, watawamaliza.
Sawa mtume.
Nadhani mnaelewa.
Ndio mtume.
Ndio mtume.
Ila kumbukeni jambo ambalo nimeeleza, jambo la maana. Mkifika mahali hapo, watu hao watawaangalia tu, watawatazama tu, watatazama kile ambacho mnafanya kulingana na kile ambacho nimewafanyia. Ila usiwaguse kabla hamjamgusa ndugu yenu. Msiwaguse kabla
Nimesikia mtume.
hamjamfungua ndugu yenu.
Sawa mtume.
Msiongeleshe kabla hamjamfungua ndugu yenu. Usiguse chochote mali hapo, maana ambapo atakuwa amefika kabla hamjamfungua ndugu yenu, kabla hamjamuondoa ndugu yenu.
Sawa mtume. Sawa mtume.
Mkishamuondoa ndugu yenu, mnaweza chagua, mnaweza waua au mnaweza waacha, kulingana na hasira yenu. Unajua kila mtu ana hasira yake.
Sawa mtume.
Sawa mtume.
Hata ndugu Joshua hajielewi sasa hivi. Amepigwa, mbavu zake zimevunjika.
Hii.
Mbavu 3 zimevunjika. Ndugu huyo amepitia makubwa sasa hivi, hajielewi kabisa.
Kwenye mdomo wake hana meno. Kuna damu ambayo inatiririka kwenye kichwa chake, ndani sio nje. Amegongwa vibaya. Mwangalieni zaidi. Nadhani naelewa.
Ndio mtume.
Ndio mtume.
Njooni mahali hapa. Nimewapa kibali cha kuendelea na kazi hii. Hongereni zaidi. Nimewapa nguvu za kuendelea na kazi hii. Ndugu Chris na Masai, nimewapa nguvu za kuendelea na kazi hii. Nadhani mmenielewa. Jambo lingine, msimwekee ndugu Chris mambo mengi kichwani, kwa maana mimi ndio niliyefanya afanye kitendo na ambacho alikifanya.
Ndio mtume. Ndio sawa mtume.
Mimi ndio niliyefanya ampeleke ndugu Dangulo mpaka mahali ambapo magaidi hao walipo. Kama si yeye kufanya jambo hilo, hamngejua mahali ambapo magaidi hao walipo. Hamngejua mahali ambapo ndugu Joshua alipo. Kupitia ndugu Dangulo kuchukuliwa na watu hawa, kumwasaidia zaidi kupata watu hawa kwa karibu. Nadhani mmenielewa.
Ndio mtume.
Ndio mtume.
Msimwekee ndugu Joshua eti lawama. Msimwekee ndugu Joshua lawama, kwa maana lawama nipeni mimi.
Sawa mtume.
Basi dada Emily, utanipa lawama?
Mtume. Hapana.
Mbona?
Siwezi nikakupa lawama mtume.
Basi jinsi ambavyo huwezi nipa lawama, basi usimpe ndugu Chris lawama.
Ndio mtume.
Nendeni namna hii. Nendeni namna hii, mtaona watu hao.
Ndio mtume.
Mkiwaona wafuatilieni kwa makini.
Sawa mtume.
Nendeni.
Masai.
Mbona hapo unaogopa ogopa?
Nani huyo? Hata si kuogopa. Najaribu kuangalia.
Hiyo place inatoa.
Hivi vizuri hata narusha macho tunaweza jua vile tunajipanga kimaninja.
Lakini vile unarusha macho unarusha kama kiuoga. Mimi kuanzia
Nataka tuingie hivi.
tuingie napo.
Tushuke hivi tuone. Tuone hapo mbele. Sawa. Cheki.
Hapo ndo njia.
Tuingilie hapa. Fike pale.
Ushike na hicho.
Tuangalie. We, cameraman. Masai. Kwa ukiangalianga hiyo simu au anaweza piga simu anytime. Kwambia ile miba iko huku guys. Na maana cameraman uchunge usianguke. Hey, nakwambia huko hata watu wanaweza sink. Mimi ndo nasema watu wasianguke, alafu mimi ndo nataka kuanguka.
Uko na mimi nitakushikilia. Ndio kwambia kama wawili.
Sijali. We are in this all of us. Hapa kuna mahali tunaweza penyea. Ai. Mbona huku kuna kama kumepitwa mpaka na wanyama. Mtume.
Vipi? Mbona mnajipoteza?
Hapana mtume, tunajaribu kutafuta mahali pazuri pa kupitia. Huku kwingine mtu anatumbukia ndani. Nini hizi?
Matope.
Nini hizi zilikuwa zimepita huku?
Ng'ombe hapa. Wanyama wanapitia huko.
Mtume aonangi miba.
Mtume anatembea bila viatu mtume.
Sasa anaweza pita tu juu ya, si anapita juu ya hizo miba. Mbona hazimdungi?
Yeye mtume utashinda na mtume.
Vukia hapa. Chunga isibaki. Itabidi tumecheza kama sisi. So hata guys, kazi yetu ni rahisi, hata haihitaji kujificha. So wakituona hawatajua kama ni sisi. Kwa hivyo hata hawatatoroka. Na hawawezi wakatufanya kitu yoyote.
Mtume anasema tufuate nyuma tukiwaona.
Sisi tunatafuta tu watu wenye tutafuata nyuma. Mtume fanya kazi yetu imekuwa rahisi. Hiyo ndio ule mtume. Amepoint na huku. Nani?
Mtume.
We Masai, kuja bana. Ndo wale.
Mo.
Kama ni mimi naota.
Ah, ndio. Lakini naona kama mmoja. Unaona jamaa mmoja huko nyuma pako kama redi.
Guys, ndo hawa. Kama sijakosea.
Ndio. Sasa tupite hapo.
Pitia. Kai miba. Mungu wangu nisaidie. Hey, anatangua.
Mungu.
Hey. Ako uchi.
Watapotea si ukazane. Yaani.
Wewe. Hebu tuache kuwafuatafuata hivyo tena kwa ukaribu.
Ah. Sasa tapotea basi kwa msitu.
Hawezi potea.
Kanyage kanyage. Masai hapo rada.
Guys. Guys. Hii mchanga inatereza. Kosa. Manucho. Guys. Kumtu ametumbukia, inabidi nikanyange steps za wengine ndo at least. Guys, ndo hawa. Ndo hawa. Jesus Christ. Hana hata nguo. Sasa hizi ni nini Mungu wangu?
Guys, Joshua amewekwa pale. Joshua amewekwa hapo. Amefungwa hapo. Wamekaa hapo hata hawezi tuona.
Ameka.
Wamekaa hapo kwa hii mwembe. Watu wote wameangalia huko. Wote.
So kitu tufanye. Hatuwezi enda hivyo. Tuombe kwanza. Tukishaomba ndo tuingie. Tuchukue ndugu Joshua. Sawa?
Sawa.
Twende chini.
Oya. Kujeni hapa.
Sasa chekeni rada, chekeni rada. Sawa?
Sawa. Kwa sawa, watasikia. Watasikia. Ona. Na tunasemaje?
Tunafaa kuomba kwanza before tuende hapo. Before tuende tuchukue Joshua, tunafaa kuomba kwanza.
Sawa.
Okay.
Tuombe.
Oh, iko sawa, iko sawa. Sawa, tuamini na tuombe. Shikane mikono tu.
Tena mikono bana.
Sawa, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru sana kwa siku njema na siku ya baraka, mafanikio ya Dadi Mtakatifu. Penye umetuwezesha kufika hapa Dadi Mtakatifu, kwa imesha na kuweza kwa Joshua Dadi Mtakatifu, utusaidie tufanikiwe Dadi Mtakatifu, kwa sababu hapo hivyo tumeona wawili, hatujui ni wangapi wako hapo Dadi Mtakatifu, lakini asante sana kwa kuwafunga macho na kuwapumbaza Dadi Mtakatifu. Ni asante sana kwa kuweza kuniokoa mimi na ndugu Dangulo Dadi Mtakatifu. Kwa kweli shetani ametumia mwili yangu vibaya, lakini Dadi nashukuru sana Dadi Mtakatifu, kweli ilitumika kwa nia yako, kwa nia ya kutukuza Dadi Mtakatifu. Ni asante sana kwa siku njema, mafanikio kama Dadi Mtakatifu, utuongoze na utuzingira damu yake Yesu Kristo Baba Mtakatifu, utusaidie kwa mishoni ya Dadi Mtakatifu, kweli utakapoenda kwa ndugu Joshua Dadi Mtakatifu, kweli tumehangaika kwa barabara na tumeteseka sana, tumehangaika gari kusimama, kwa chakula, kufunga, kukosa mafuta kwa gari, lakini mwishowe umeweza kutusaidia Dadi Mtakatifu, tumeweza kufika hapa Dadi Mtakatifu. Nashukuru sana kwa siku njema, baraka na mafanikio, na naomba na kuamini. Amen, amen.
Weka security hapo. Ina mabuda. Guys, amewekwa hapa. Amewekwa hapa. Nataka kuwa wote watatu. Nilikuwa nimeona hivyo. Mara ya kwanza. Imagine wajinga hata hawaangalii. Guys, hawatawaangalii. Wameweka tu Joshua. Wameweka tu hapo. Imagine wamemweka hapo. Tufanyaje? Mtume amesema. Mtume amesema. Kwanza tuguze Joshua. Sawa? Tukishaguza Joshua, ndio tunaweza guza wengine. So kwa sahi tusiwaguse. Sawa? Make sure. Make sure. Acha Mungu. Guys, amewekwa kamba mpaka kwa mdomo. Imagine mtume amewapumbaza mpaka hawafikiri. Guys, ona. Mwenye tunatafuta ndo ule pale chini.
Amekufa.
Sema tuguze huyu kwanza. Sawa? Kabla hata hatujaguza hawa. Alisema hata hawezi tujua. Sisi tunamuguza tu.
Tumekuelewa huko.
Joshua. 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 Usimtingize sana. Usimtingize sana.
Joshua.
Joshua. Joshua. Tulia. Tulia bro. Tulia. We tulia. Kila kitu itakuwa sawa. Joshua. Joshua.
Joshua.
Joshua.
Joshua. Joshua.
Sasa kumtaja hapa.
Joshua. Tena nitoe hii kamba kwa mdomo kwanza.
Mbona mnapoteza muda?
Fungue.
Mbona mnapoteza muda? Nilieleza vipi?
Pole pole.
Mnangoja waamke ndio muondoke hapo.
Hapana mtume, pole pole.
Mnataka nije niwatandike?
Hapana mtume.
Hapana mtume.
Nipo hapa nawatazama. Nipo hapa naona kila ambacho mnakifanya.
Ona, acha.
Mfungueni muondoke naye.
Pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu.
Hata wasikia sasa hivi.
Mwananchi mshikilie hivyo, pole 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 pole.
Wanaume wapo mali hapa.
Pole pole.
Acha nikusaidie.
Ndugu Chris atambeba.
Acha nikusaidie.
Ngoja msaidie.
Pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu.
Sawa bro.
Ile mwangalie ubavu wake. Bavu zake zote mbili au tatu hazipo kwa sasa.
Mfungue tu pole pole hizo kamba. Wao watu wafanyie nini? Na amefura kichwa. Usiguze na nguvu. We guys, hii kichwa imefura. Nani, leta bag nikusaidie. Leta nikusaidie bag.
Tunaweza bro.
Angalieni rangi.
Hawa tufanye nini?
Sawa.
Ona, patia kina Masai hapo watakusaidia.
Masai, mshikilie vizuri, mshikilie vizuri. Mshikilie vizuri.
Alafu kuja utuambie vile unataka na hawa sasa.
Mshikilie vizuri Masai.
Tuambie vile unataka na hawa sasa. We, nani? Kuja useme vile unataka na hawa. Juu tuliambiwa kutalingana tu na hasira zetu. Amelala bado?
Sio ndio ulikuwa unanipigia, ndio ulinipigia simu hapo kuna ndio.
Hey, maajabu. Ah.
Kuna utapatana. Eh? Ulikuwa ndio utapatikana?
Hey.
Si ulikuwa ndio utapatikana?
Hey.
Picha hapa, songa hapa.
Ah.
Maliza kabisa huyo.
Ah ah. We, wacha mweke, wacha wacha wacha.
Ulikuwa unataka kushika wewe. Eh? Ulikuwa unataka kushika. Kaa chini, kaa chini. Hivyo, tulia wewe.
Tulia wewe.
Kasia wewe.
Kaa hapa.
Kaa hapa. Enda, kasia.
We, acha hasira na yeye bana. Mambo yake hata ni mzito. Tuliambiwa hata wajielewi. Acha.